وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Bismillahi rrahmani rrahim. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na wala hawahadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Aya ya 9 ya Suratul Baqara. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza wanafiki. Na mnafiki ni yupi? Ni yule ambaye sura yake ya nje na hakika yake ni tofauti. Sasa swali, mtu wanapoitakidi kwamba jambo fulani ni haramu, lakini mtu anaitakidi kwamba jambo fulani ni haramu, lakini mtu mwingine anaitakidi kwamba jambo hili si haramu, ni mubah, alafu akawa analitenda kwa siri ili watu wasimjue. Je, swali, mtu huyu ni mnafiki au si mnafiki? Watu, community yangu iliyonizunguka inaamini kwamba kufanya jambo fulani ni haramu, lakini mimi ninao ushahidi wa kutosha kwamba kitendo fulani wanachoitakidi watu ni haramu, sio haramu, ni mubah. Sasa je, itikadi hii ni unafiki au si unafiki? Kwa sababu ninachokiitakidi ndani sio kilichopo nje. Sheikh Jawad Mughniya rahmatullahi ta'ala alayhi akizungumzia hali ya unafiki anasema la, huyu haitwi mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tendo la kuitakidi kwamba jambo hili ni halali, hii ni taklifu kati yangu mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni taklifu iliyopo kati yangu mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote kinachopambaniwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Watu wengine kuwaeleza itakuwa ni lazima min babil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Limadha? Lianna al-mafruḍ annahu khata'un fi ma'rifati al-hukmi la fi tashkhis al-mawdu'. Kwa nini ni lazima kuwaambia watu? Watu ni lazima kuwaambia kwa sababu wameelewa vibaya, watu wametambua vibaya. Lakini je, mimi nahesabiwa ni munafiki? La, sheria inasema mtu huyu sio munafiki.